Bado official Alikiba anazidi kuendeleza kutoa update zaidi kuhusiana na swala lote la kinachoendelea baina yake na huu mziki ambao ameutoa mpya wa Singeli, na anaeleza kwamba mfalme wa muziki Bongo Flava ameeleza namna ambavyo baadhi ya wasanii wa Singeli akiwemo Dulla Makabila alivyokuwa akimuomba aimbe muziki kwa Singeli kwa namna yake, na hapa Official Alikiba ameamua kuweka wazi way ambavyo Dulla Makabila alimwambia kwamba Dulla Makabila aliniomba nifanye Singeli chiriku muziki wetu wa Tanzania, na kuunganisha na hii clip, usikiliza kwa makini.
Ulikuwa umeitoa EP yako, ulikuwa umeitoa kama uliiamini zaidi ukakaa muda mrefu, au kitu gani kilikupa kiburi ukatupa muda mrefu hapa bila kutupa hit song ya haraka haraka?
Sio kiburi kwanza. Kiburi ni cheo cha Mwenyezi Mungu, umeelewa?
Kweli.
Kwa hivyo kiukweli nilikuwa nina vitu ambavyo nashughulikia kama unavyoona hii media sio masiara.
Ndio.
Lakini vile vile kuna biashara zangu zingine, lakini pia kuna kazi ya lebo ya Kings Music.
Ndio.
Lakini vile vile kuna familia, kuna mambo mengine ambayo unatakiwa ufanye. Na time pia ya kuweza kupata kitu fresh kama sasa hivi, maana imetambulika kwamba Singeli ndio mziki ambao tumeintroduce kwa wa Kitanzania.
Ndio.
Sasa sisi tunafanyaje kama inakuwa Singeli ya Tanzania alafu sisi hatufanyi inakuwaje?
Ba!
Kwa hivyo hili jambo nimeweza kulisikia sana mitandaoni, kwamba wanasema sijui lini tutasikia Alikiba anafanya Singeli na nini, mpaka wasanii wa Singeli walikuwa wananiambia, mmoja wao ni Dulla Makabila, alikuwa anasema, kaka, Singeli utafanya kweli au ndo mziki wa kelele utaki?
Anaimba Singeli.
Niambia huo msiukelelishe mziki, au ukiwa na kelele mziki, mziki ukiwa hauna kelele mziki, mziki ukiwa hauna maana mziki, mziki ukiwa hauna mafunzo yoyote mziki, mziki ukiwa na mafunzo pia mziki.
Mziki.
Umeelewa? Kwa mziki ni mziki tu. So haina maana kwamba eti una makelele, hayo hayo makelele watu wanapiga nayo hayo makelele. Watu wana vibe na hayo makelele. So unachotakiwa tu ni kuiclassify ile. Unatakiwa uifanye vizuri, haipende kila mtu. Isionekane watu wasiopenda kelele wapende Singeli. Sasa wafanye watu ambao hawapendi kelele wapende pia Singeli. Sawa? Hiyo ni hata mimi utanipata.
Kwa hiyo rasmi kwa kauli yako hiyo, mfalme unakiri kuwa tayari mfalme amesimika mzizi kwenye mziki wa Singeli, na kama mfalme umeingia kwenye mziki wa Singeli, hauoni iko haja ya mziki wa Singeli kutambulika kama identity ya Tanzania, kama mziki wetu uweze kututambulisha sisi duniani?
Automatically tuna mziki mchiriku.
Chiriku, yes.
Mchiriku ndio mziki wa Tanzania. Lakini Singeli umekuwa modified kutokea kwa mchiriku kwenda, kwa sababu watu hawafanyi mchiriku sasa hivi.
Kwenda Singeli.
Si umeelewa? So la msingi ni jinsi tu una deliver vipi, kwa sababu pia kila mziki unakuwa na staili yake. Taarabu una mahadhi yake, atatajwa Mungu sana humo ndani. Unajua ile Mola sijui na nini, yani kuna staili fulani ya mziki fulani una staili yake unatakiwa kuimba.
Yeah. Ya kushukuru kidogo.
Lakini vile vile Singeli, I mean mchiriku ulikuwa unaimba sana mambo ya kijamii. Si umeelewa? Ujumbe ndio ulikuwa unaimbwa sana katika mchiriku. Sasa Singeli sijaelewa Singeli nao wanaifanya vipi, ila wanakuwa wanaimba pia mambo ya kijamii lakini tofauti kidogo. Sasa hivi hata mapenzi Singeli inaruhusu kuimba.
Tena mara nyingi naona wanaimba sana mapenzi kwenye Singeli.
Lakini ni inspiration kutoka kwenye mchiriku.
Mm.
Kwa hivyo ile sijui umenielewa, kuna kila maneno yanatumika katika mziki fulani.
Mm.
Hip hop utasikia mtu anajitamba na nini, unasikia?
Yes. Mm.
Hip hop mtu anaimba sijui uniwezi na vitu gani, lakini huwezi kumsikia mtu anaimba huwezi kumsikia mtu anaimba kwenye Bongo Flava, yani nyimbo ya kuimba imba, anaimba kwa style hiyo.
Kuna zile tambo zile. Mm.
Okay.
You must be hip hop.